Mkuu wa wilaya ya KALIUA mkoani TABORA PAUL CHACHA amemnunulia na kumkabidhi kiwanja mkazi mmoja wa kata ya USINGE kama njia ya kutatua mgogoro wa ardhi aliyokuwa nao na taasisi ya dini. Haraka Musa, mkazi wa kata ya USINGE wilaya ya KALIUA mkoani TABORA, amekabidhiwa kiwanja chenye thamani ya 500,000 na mkuu wa wilaya ya KALIUA PAUL CHACHA kama njia ya kutatua mgogoro wa ardhi aliyokuwa nao na taasisi moja ya dini katani humo.
Nimeshukuru DC wangu kuona umuhimu na mimi wa kupata eneo la kuishi. Hivyo tu nasema asante kwa kile alichokifanya. Shida iliyokuwepo ni changamoto wanakanisa walijenga kwetu uwanja wa marehemu baba. Shauri hili limechukua miaka 5 mpaka kufikia tamati ya leo. Kwa hiyo nimshukuru yeye kwamba ameona umuhimu mimi kutokuendelea kuishi nyumba ya kupanga. Habari. Hii ni huruma ya DC mwenyewe.
Wao walikuwa nasemaje eneo ni la kwao, wao walipataje? Kanisa.
Mahojiano wanasema wanunua kwa marehemu baba, lakini hati hawana.
Kanisa gani?
FPCT USINGE.
Akizungumza mara baada ya kumkabidhi kiwanja kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya KALIUA PAUL CHACHA, afisa tarafa ya Igagala Simon Malando, licha ya kumshukuru mkuu wa wilaya, naye ameahidi kuchangia mifuko 10 ya saruji pale Haraka Musa atakapoanza ujenzi kwenye kiwanja hicho.
Lakini pia amepata bahati kubwa sana mzee Haraka, anakuta kuna msingi upo. Kwa niaba ya Mheshimiwa DC wetu Mheshimiwa Paulo Matiko Chacha, ninamshukuru mkuu wangu kwa kuona kwamba anaweza kukaa karibu na wananchi wake kwa kuwahudumia, lakini pia kwa kuwapa mazingira yaliyo safi na salama kwa mustakabali wa maisha yake. Ukiangalia tu kipindi cha nyuma hapa kuna mwananchi mwingine Ushokola amemvutia maji lakini na huduma ya umeme. Hichi anachokifanya hiki ni kwa manufaa ya wananchi wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Huyu bwana Haraka aliwahi kukutana na changamoto mbalimbali huko kwenye masuala mpaka akafikia hatua akakosa ardhi kabisa. Akafika ofisini kwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa DC pia ana mapenzi mema kwa wananchi wake. Akasema kwamba atatoa hela hii kwa ajili ya kununua hii nini? Kumnunulia kiwanja, ambako hiyo ahadi ameitimiza. Sasa na mimi akanituma kama msaidizi wake niweze kufika hapa kushuhudia eneo, lakini kufanya malipo.
Ndio.
Na mimi sasa nafanya malipo kama ifuatavyo kwa ndugu yangu nani ambaye Kwa hesabu hiyo.
Ali.
Na imani sasa mfanye mchakato ili mzee wangu apate hati rasmi na aweze kufanya majukumu yake ya kila siku ya ujenzi. Na mimi sasa kama afisa tarafa wako nitakusaidia.
Asante sana.
Nitakusaidia simenti mifuko 10 pale utakapoanza kunyanyuka kwenye mjengo.
Asante sana.
Na imani utafanikiwa.
Ubarikiwe sana.
Mama Samia oye.
Oye.
Asante sana.